Asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Patricia Wambua, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko na ushuhuda mbili. Ushuhuda wa kwanza ni ushuhuda wa uponyaji. Nilipoingia kwa hii madhabahu, nilikuwa nasumbuliwa sana na shida ya tumbo. Tumbo ilikuwa inaniuma kwa wiki, nilikuwa naumwa na tumbo like 3 times. So nikachukua hatua siku ya one on one, nikakutana na dad. Akaniombea na nikapona. Tangia hiyo siku sijawahi kusumbuliwa na tumbo tena. Up to today. Ushuhuda wa pili ni ushuhuda wa huyu mtoto. Kwa hakika nilipokuwa na ujauzito nilikuwa na shida mingi sana. Maana nakumbuka kuna wakati nilienda nikafanyiwa scan, nikaambiwa mtoto amekaa vibaya kwa tumbo. So nikachukua hatua nikakuja nikaonana na dad siku ya one on one, nikamuelezea, akaniombea, nikarudi tena scan, nikaambiwa mtoto ako sawa. Na pia nilipokaribia kujifungua nikakuwa na complications, masiku ikapita nikawa na wasiwasi, lakini nikakuja nikaonana na mtumishi wa Mungu akaniombea. Nikaenda, hiyo wiki haikuisha, hiyo wiki dadi aliniombea ndio nikaenda nikajifungua. So pia wakati wa kujifungua nikawa na wasiwasi mingi sana. Nikatext ndani nikamwambia niko kwa labor room na niko na wasiwasi. Kaniambia all things shall be okay. Na nashukuru Mungu maana tuko wazima na mtoto ako salama, tulitoka tukiwa wazima.
Wow.
Mbarikiwe sana.
Wow. Mungu aprotect huyo mtoto kwa jina la Yesu Kristo na akulinde pia na wewe in the name of Jesus Christ.
Dynamic. Our God is a good God.